Yes, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Hii law ambayo iliwekwa kwa Embarambamba. Hii law nafaa iletwe hapo kwa TikTok. Si kwa tu Embarambamba amewekewa hii law. Hapana. Hii law inafaa tulete hapa kwa TikTok. Kwa sababu hapo kwa TikTok kuna wale wanatukana watu. Kuna wale wanatukana matusi mbaya mbaya. Wazazi hawezi sikia, watoto hawezi sikia. Kwani hii law iletwe hapo kwa TikTok kwa nini? Hapa ndio imechafuka sana hata kuliko YouTube. Embarambamba amepewa law ambayo amepigwa fine ya 6.4 million by KFCB which he must pay within 48 hours or risk arrest a 7 years jail. Hii law nafaa iletwe hapa kwa TikTok. Hapa TikTok ndio chafu. Hapa TikTok ndio nanuka. Hapa TikTok ndio jahannam. Hii law iletwe hapa kwa TikTok. Kuna hapa TikTok watu wanajinyonga, wananyonga. Mwanaume ananyonga, mwanamke ananyonga. Ifai hiyo law iletwe hapa na wana record hizo video alafu wanatupa hapa kwa TikTok. Hapa TikTok kuna wale wanajiuza mia mia hamsini mbao mbao wanajiuza hapa TikTok. Mwanaume anajiuza, mwanamke anajiuza. Hii law nafaa iletwe kwa TikTok. Hapa TikTok ndio napata wamama na wababa, wanyanya na mababu wanatukana watu sehemu zao za nyeti, wanatukana mama za watu, wanatukana watoto wa watu, wanatukana baba za watu, wanatukana na matusi kubwa kubwa ya sehemu nyeti. Hapa ndio watu natusikia anatukana mtu sehemu yake ya siri. Hii leo nafaa iletwe hapo kwa TikTok. Hapa kwa TikTok unapata watu wanaibiana mapesa, wanaibiana mabilioni hapa TikTok. Hii law nafaa iletwe kwa TikTok kwa sababu hapa TikTok hakuna sheria, hapa TikTok hakuna adabu, hapa TikTok hakuna hekima, hapa TikTok mtoto hawezi angalia video za TikTok, mtoto hawezi sikia mafundisho yote ya TikTok. Embarambamba una majukumu kwa sababu ya wimbo zake za ameimba Yesu nimwagie, Yesu niingize. Sasa kama nyinyi ungekuwa watu wa Israel wakati waliua Yesu, nyinyi walifanya Israel aje? Ungewaua? Kama Israel waliua Yesu, sasa serikali ya Kenya ingekuwa wamefanya Israel aje? Hangewaua kwa sababu Embarambamba mmewekea harafu state harafu rules. Hmm? Mmewekea rules kali sana ambayo ifaikani yawekewa Embarambamba hivi. Hii rules imewekea Embarambamba ni mzigo, ni very bad. Na sasa wale waliua Yesu kama Jews ungewafanya aje Kenya? Ungewaua. Lakini hii rules ya Embarambamba inafaa iletwe kwa TikTok. TikTok inanuka. TikTok imeoza. TikTok mtu hawezi sikiza na mama yake. TikTok mtu hawezi angalia na mtoto wake. TikTok mtu hawezi angalia na mtu yeyote ambao ni mkubwa wake au ni mdogo wake. TikTok imechafuka. Leteni law kwa TikTok. Kuna wale wananyonga hapa. Kuna wale wanatukana watu hapa. Kuna wale wanaibia watu hapa. Kuna wale wanajiuza hapa. Leteni hii law hapa kwa TikTok.